Mwaka jana sina haja ya kuwaaminisha watu. Mwaka jana nimeenda Ihefu na watu wameona matokeo tuliokuwa tukipata. Kwa hiyo sidhani kama kuna watu wana mbinu mpya waliweza kutushindwa sisi kutufunga watu wakati tuko Ihefu. Ni muda mfupi wa kuweza kueleza lolote linaweza likatokea, lakini kikubwa kwanza sisi tunaheshimu timu zote zinazoshiriki ligi kuu na hasa Yanga kwa sababu wao wameshakuwa mabingwa, hilo ambalo liko wazi na kila mtu anajua, na vile vile wana kikosi imara, wana wachezaji mahiri. Kwa hiyo tunatumai kwamba mchezo utakuwa mgumu na sisi tutafanya kila linalowezekana.
Naam, tunaungana moja kwa moja na kocha Juma Mwambusi, kocha wa Coastal Union ambaye siku za hivi karibuni kapewa nafasi ya kukinua kikosi hicho ambacho kinajiandaa kwenda kuchuana na wananchi Yanga siku ya Jumamosi, na niko naye kwenye line sasa hivi ili niweze kuzungumza naye aweze kutuambia kuhusiana na jinsi ambavyo ameweza kukipokea kikosi hicho na jinsi ambavyo amekiandaa kuelekea katika mchezo huo mkubwa, na ni mchezo ambao wa kwanza kwake naenda kukutana na timu kubwa ambayo ashawahi kufundisha hapo zamani kwa maana Young Africans. Kocha Mwambusi, kama unanisikia hapo?
Habari ya saizi bwana.
Safi, heshima yako kocha.
Nashukuru mtangazaji.
Hongera sana kwa kile ambacho watu wengi tulikuwa tunatamani sana, mbinu zako ambazo ulikuwa ukizifanya ukiwa na Mbeya City, Ihefu na maeneo mengine, ulionyesha ushindani mkubwa sana. Wengi tulikuwa tunatamani kumuona Mwambusi anarudi uwanjani. Tunashukuru wagosi wa Ndima, wagosi wa Kaya wamekurudisha tena uwanjani. Pengine hii umeipokeaje?
Kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu ya kutupa uhai na kuendelea kuwepo katika medani ya soka katika nchi yetu. Nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu Coast wameweza kuangalia kwamba mtu atakayeweza kuwafaa katika muda huu basi wa muapproach Mwambusi, na mimi katika kukaa kuongea nao mambo baadhi ya vitu nilivyovihitaji wakavitekeleza, na mimi mwenyewe nikaona hii timu ina malengo, kwa hiyo wacha nijiunge nayo tuone tunafanyaje katika kupambania timu ya wazee wa Mangushi.
Lakini wakati huo kocha unaichukua timu hiyo, kuna historia tofauti ambayo tunazijua. Wakati huko Mbeya City ulifanya Mbeya City kuwa moja kati ya timu tishio sana kwenye ligi ya Tanzania, lakini bado ukaenda pia kuifundisha Yanga kama kocha mkuu, kocha msaidizi, vipi tofauti Azam, Singida, tumeona yote ambayo ameyafanya. Pengine kukaa kwako nje kwa muda mrefu bila kufundisha hakujaweza kuathiri chochote katika utendaji wako?
Katika mapumziko najipa mtu mimi ni mwaka mmoja, kwa sababu nakumbuka mwaka 2023 nimemaliza na Ihefu. Kwa hiyo sikuwa mbali sana na muda. Kwa hiyo umepita mwaka, kwa kweli ni kitu nimepumzika vizuri sana, akili imeweza kutulia na nimeweza kusoma mbinu nyingi. Kwa wakati nimetulia, sio kwamba nimetulia tu kufundisha, lakini nilikuwa nikitulia huku nikiweza kuimarisha mbinu mpya ambazo duniani zinazidi kubadilika kila wakati. Kwa hiyo nimerudi kwenye kazi, nimerudi fresh. Kwa hiyo hakuna tabu katika kazi yetu, kwa sababu si walimu tumeweza kukaa na kuona professional yetu inatakiwa iboreshwe kila kunakokucha. Kwa hiyo niko tayari kwa challenge na changamoto mpya niliyopata na wagosi hawa wakaya.
Wakati Mwambusi ukiwa haupo na timu, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na mitazamo tofauti. Walikuwa wanasema Mwambusi hapati timu kwa sababu alikuwa anafundisha staili za zamani, kuna modern football sasa hivi na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema hapana, Mwambusi pengine ni misimamo yake ambayo ilikuwa anafanya pengine timu zingine ziogope kumhitaji kwenye timu zake. Pengine kwenye hoja hiyo ya mwanzo, kwenye modern football sasa hivi, kwenye kujiupdate mara nyingi, pengine unaweza kuaminisha vipi watu ambao walikuwa wanasema Mwambusi yuko katika namna hiyo?
Mwaka jana sina haja ya kuwaaminisha watu. Mwaka jana nimeenda Ihefu na watu wameona matokeo tuliokuwa tukipata. Kwa hiyo sidhani kama kuna watu wana mbinu mpya waliweza kutushindwa sisi kutufunga watu wakati tuko Ihefu. Kwa hiyo sidhani kama sasa utasema eti mwalimu anakwenda. Hakuna mwalimu ambaye update kazi yake. Ukikaa unasema mbinu za kizamani, basi utapitwa na wakati. Kwa hiyo wao watu ni mawazo ya watu na fikra zao, huwezi kuwazuia kwa sababu watu wamejaliwa kusema, watu waseme. Lakini sisi tunachoangalia ni nini tunachoweza kuofa kwenye mpira wa Tanzania, na watu wataona, kwa sababu kila wakati kunakuwa na wakati wake, na huu ndio wakati wa sasa.
Wakati huu ambapo naenda kukutana na Yanga, lakini nakumbukwa wakati uko Ihefu, Yanga walipata ugumu sana kwako ukiwa kocha pale Ihefu, na unaenda kukutana na ni mchezo wako wa kwanza. Pengine kikosi ambacho umekikuta sasa kinakupa picha gani kuelekea katika mchezo huo?
Ni muda mfupi wa kuweza kueleza lolote linaweza likatokea, lakini kikubwa kwanza sisi tunaheshimu timu zote zinazoshiriki ligi kuu na hasa Yanga kwa sababu wao wameshakuwa mabingwa, hilo ambalo liko wazi na kila mtu anajua, na vile vile wana kikosi imara, wana wachezaji mahiri. Kwa hiyo tunatumai kwamba mchezo utakuwa mgumu na sisi tutafanya kila linalowezekana, kwa sababu twende tuka deliver kile ambacho tunakiandaa na vijana wangu wa Coast ambao wanasema mwalimu, tuko tayari. Kwa hiyo kama wako tayari, ni kiasi mimi cha kuweza kuongeza mafuta ya taa kidogo na wao wakauwasha moto. Kwa hiyo tunadhani mchezo mgumu uko mbele yetu, na mimi ndio kibarua changu cha kwanza naenda kukutana na timu ambayo iko bora na mimi na tuonyeshe sasa sisi uwezo wetu katika timu bora. Kwa hiyo tuko tayari katika mchezo unaokuja Jumamosi.
Deni kubwa la wanamangushi ni namna ambavyo waliweza kucheza na Simba wakatoka goli 2-2, tena ilikuwa ni comeback. Sasa hivi wanaiona kama timu inaweza kashindana na timu yoyote. Ukiona Yanga ambayo inaenda kukutana nayo ni timu ya aina gani kwa uzito ambao kwa maana ya Coastal Union walikutana na Simba wakatoka 2-2, na Yanga nao mashabiki wanakuwa na matumaini kwamba pengine Yanga mnaweza ukaisimamisha vile vile. Pengine mbinu za Yanga pia umezisoma,
Kwenye mpira mambo mengi yanakuja kufanyika, kama mambo ya mbinu, ni mambo ya siri ya timu na benchi la ufundi. Kikubwa ni kwamba vijana wanasema, ndio maana vijana wanasema wako tayari kupambana, kwa sababu walipambana mechi unasema kama hiyo wakaweza ku come back na kupata sare. Kwa hiyo wanaangalia hii mechi, kwa hiyo hawezi kusema tutafanya kitu gani, kwa sababu mpira hauna utabiri, ila kikubwa twende tukadhihirishe uwezo wetu ndani ya uwanja. Kwa hiyo tumejipanga hivyo kudhihirisha uwezo ambao tunao ndani ya uwanja.
na kama ambavyo umesema kwamba wachezaji wamesema tuko tayari kupambana, na michezo hii mara nyingi inakuwa ni michezo ya kila mchezaji kutamani kujionyesha kwamba yeye ni mkubwa, ana ubora wa kutamaniwa na hizi timu kubwa. Pengine sura zao zinaonyesha kwamba wana matamanio ya aina hiyo.
Mimi tulivyojipanga na wachezaji wangu ni kwamba nimewaambia kabisa kitu kikubwa ni kucheza kwa utulivu, kucheza kwa discipline kubwa sana, kuhakikisha faida kubwa inapatikana kwa timu. Twende tucheze kwa faida ya timu yetu, si kwa faida ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo twende tukaoneshe uwezo wetu, lakini vile vile tuwe watulivu, si kile kitu cha kupania, kwa sababu mchezaji mzuri anaonekana tu wakati wote, ataonekana kwamba huyu mchezaji anafaa kwenda kwenye timu yote. Kwa hiyo wachezaji wengi sana kweli wana desire kucheza vilabu vikubwa, kwa sababu wanajua malisho pengine watapata makubwa, na hiyo ndio mpira wa kisasa, kwa sababu mtu dunia anaamua kucheza hapa, mwisho anataka aonekane akacheze champion akacheze nje. Ndio hiyo, kila mtu ana target hiyo, na mara nyingi tunawajenga wachezaji katika hivyo kwamba waangalie, wasiishie mawazo yao kucheza katika Tanzania tu, lakini wafikirie na kutoka katika nchi yao.
Wakati huo unaelekea katika mchezo huo, kocha, Yanga walicheza na JKT Tanzania, pengine uliona jinsi ambavyo walicheza na imekunufaisha jinsi ya kukiandaa kikosi chao kukabiliana nao, na Yanga walionekana mbele kama wana moto mwingi sana wa ushambuliaji. Pengine itakulazimu sasa ukae chini ili ulinde kikosi chako, angalau uende kwa kushambulia kwa kuotea otea au kwa kushtukiza.
Hayo sasa, mtangazaji utakuwa kocha wewe, lakini mimi kikubwa ninachosema ni kwamba kila mechi na approach yake, yani kila mechi na mahitaji yake. Kwa hiyo hata Yanga wao wanaweza kasia wakacheza kama walivyocheza juzi. Kwa hiyo hamna kitu cha kuweza utasema nitakopi alafu na copycat ile unasema na paste. Tunachotakiwa sisi ni kujipanga na mbinu zetu ili ziwe na uhakika tu, tuna uhakika kwamba hizi mbinu zitatusaidia katika mechi inayokuja.
Kocha, nikushukuru sana kwa kuungana nasi na tumeweza kuzungumza kuhusiana na mchezo na mambo mengine kama hayo. Kama una chochote cha kumalizia,
Anashukuru mtangazaji, kazi njema.
asante sana.